Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Isupu TV, hamjambo tena, karibu kutufuata kwa muda kama na huu. Na leo kama unatuona hapa tuko ku Maison Assemblée, tuko na Mheshimiwa Hamza, na mbele ya yote mheshimiwa, ningependa kukuuliza kwa zile promesse zote ambazo umeziahidi kwa watu wakaaji wa Kiliba, ni mangapi ambayo umeshawatimiza?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza nashukuru kuona leo tuko BUKAVU kwa Assemblée Provinciale ya Sud Kivu, na ni moja katika promesse ambayo nilitoa wakati nilikuwa Kiliba mu vacances parlementaires. Niliongea mbele ya watu wa Kiliba kwamba malalamiko ambayo mmenipatia haitapita inaperçu, lazima nifikishe mpaka kumwisho. Unajua sisi wanabunge tunakuwa na maobligation ambayo tuko nayo kwa ajili ya nyie raia wetu. Ile mission ya redevabilité ambayo tuko nayo ndio imetuma leo tuko BUKAVU pamoja na delegation ambayo iliyotoka Kiliba Ondes. Na sababu ya kuja hapa ni kuja kufikisha malalamiko kwa autorité provinciale, Son Excellence Theo NGWABIDJE Kasi ambaye ndio gouverneur wa province yetu ya Sud Kivu. Nilipromettre kwamba itakapofika tarehe 15 ama le 15 Octobre tutakuwa deja tuko mkazi. Nitaita watu wa Kiliba, wa leader communautaire, tutakwenda nao BUKAVU kinyume ya rapport ya vacances parlementaires ambayo mimi nitaweka malalamiko ya watu wote ama ya maeneo yote ambayo nitembelea, lakini pia kutakuwa watu watakayekuja tuone na autorité provinciale ili yale malalamiko yafike moja kwa moja. Na kweli Mungu anasaidia, malalamiko leo yamefika kwa gouverneur, malalamiko ya curage ya Bilala, malalamiko ya giza katika mji wa Kiliba, malalamiko ya barabara, malalamiko ya maji gisi yanavyosumbua watu wakati ile kilala inashindwa kuverser maji yake katika mto wa Kiliba. Ile malalamiko yote imefika leo kwa autorité provinciale. Mimi nafikiri watu wa Kiliba watakuwa kwa témoin katika ile promesse ambayo nilitoa. Hiyo ni moja. Jambo la pili, wakati nilipokuwa Kiliba nilipromettre watu wa Kiliba kwamba surtout wa mama kwamba nitaweka fondation yangu hapa Kiliba Ondes. Na leo fondation iko deja pale, ofisi iko tayari, kuna bakia ukarabati mdogo mdogo, lakini ofisi iko tayari, pesa ya ofisi tumeshachukua, tumeshapana. Ofisi iko tayari, bimaana fondation yangu leo iko Kiliba. Jambo la tatu, nilipromettre vyombo vya kupigia wakati wa masherehe, wakati wa vilio, vyombo nimekwisha fikisha. Vilinda vimefika pale, masani yamefika na mahema pia yamefika Kiliba. Kwa hiyo muko mashahidi nyie raia wa Kiliba kwamba yale ambayo mbunge alituahidi ametimiza tena kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo hii ni kutaka kukuonesheni nyie raia wetu pamoja na nyie waandishi wa habari ambao wana kazi ya kutransmettre message ambayo tuko tunaisema kwa population yetu. Muko mashahidi, muko wa témoin katika ile kazi ambayo tulipromettre na kweli mpaka siku ya leo tuna réaliser.
Asante sana mkubwa, na neno lako la mwisho yenye utalancer kwa wakaji wa Kiliba.
Neno langu la mwisho kwa wakaji wa Kiliba ni kuniunga mkono, ni kunisapoti bila kutizama rangi yangu ya ngozi, bila kutizama maumbile yangu, bila kutizama kwamba labda na nywele ya singa au bila kutizama dini yangu, bila kutizama kabila yangu. Lakini mimi ninavaa mwili wa Kikongomani na mimi ni Mkongomani. Waniunge mkono kidogo kidogo, wazidi kuniaccompagner. Kuna mambo mengi sana maendeleo ambayo yatafika pale kwetu Kiliba Ondes. Na bila kusahau, hivi ninavyozungumza na wewe, kuna kazi tayari ambayo imeanza kupitia plaidoyer ambayo tulifanya baada ya kuona na directeur wa Sucrerie, na kazi imeanza. Hii ni kutaka kuonesha kwamba malalamiko mlikaa nayo kwa muda mrefu sana, mlikuwa hamjapata mtu akumfikishia ile malalamiko ili kazi ifanyike. Na kweli nimepata malalamiko kwa muda mfupi sana, hatujafanya hata mwezi mzima tangu tulivyoachana. Tayari delegation yangu ilikuja kuonana na directeur wa Sucrerie de Kiliba na leo ameruhusu kazi ianze kufanyika. Alafu mimi mwenyewe nitakuja Kiliba, takufahamisha nitakuja Kiliba ili kuja kurestituer mzunguko wote ambao umefanyika hapa katikati kwa population ya Kiliba. Waendelee kuniunga mkono, mimi ni mtetezi wao wa bila kulala, sio mchovu, sio mtu wa kuzuba, parce que mimi kwanza nikingali kijana, niko très actif na niko na souci kwa ajili ya population yetu. Waendelee kuniunga mkono na mimi nitazidi kuwaunga mkono, wanibebe na mimi nitazidi kuwabeba ili tufike 2023 kwa usalama, tuone kama Mungu atasaidia tupate kura za kutosha pale Kiliba.
Na kama vile mnavyotuona hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, hapa tuko na delegation yenyewe ambayo imetokea hapo kwetu Kiliba Ondes, na ningependa kwanza nianzie kwa baba hapa hapo mbele ya yote kwanza, lakini ungeenda kujitambulisha kwa majina. Jambo mkubwa.
Jambo sana ndugu dada mtangazaji.
Unaitwa nani, unafanya kazi gani?
Mimi kwa majina naitwa Rutunganya Bikombo Julio, niko professeur ku masomo ya Sucrerie du Kivu na niko pia president wa delegation syndicale ya Sucrerie du Kivu.
Asante sana, unaweza tuambia ni nini ambayo ilikuleta hapa leo?
Mimi nilikuja hapa kwanza nilikuja hapa kupitia jitihada za Honorable Hassan Hamza, ndiye aliye niruhusu wala kuturuhusu, kwa sababu tuko wengi, tufike huku BUKAVU ili kuonana na wakuu viongozi wa jimbo la Sud Kivu. Na lile ambalo lilituleta ni kutoa malalamiko wala kutoa ombi kwa wakuu viongozi kufatana na matatizo ambayo inaikumba jamii zetu zenye kuishi Kiliba Ondes. Hapa natafuta kuzungumza watumishi kama wale ambao mimi nawakilisha na watumishi na wakaaji wote kwa jumla wa eneo letu la Kiliba Ondes.
Asante sana mkuu, mimi najua furaha iko nyingi ndani mwako, lakini ningependa unaweza kutoa neno lako la mwisho kwa ajili ya Honorable Hamza ama honorable wengine wa anaweza kuendelea je?
Kwanza tunashukuru Honorable Hassan Hamza kwa kuturuhusu kufika kuonana na wakubwa. Ninataka nizungumze hapa kama yeye ni wa kwanza, kwa sababu wa honorable ni wengi, labda mamanda zishapita nyingi, lakini hakuna ambaye ameshawahi kufaciliter watu wa Ondes kufika kuonana na wakubwa ili kupresenter malalamiko yao. Ili kwanza naanza kumshukuru, aliahidi hakuyapita mwezi nafikiri, na amesha anarealize ahadi yenyewe. Tulionana na wakubwa na tulifikisha pendekezo, malalamiko ya watumishi ya wakaaji, na Mheshimiwa Excellence Gouverneur alielewa malalamiko yetu na akajibu ile ambayo anaweza kujibu moja kwa moja.
Asante sana mkubwa, tunaelekea kwa naye mama yetu hapa. Jambo mama, unaweza tuambia unafanya kazi gani na unaitwa kwa jina la nani?
Asante sana baba mtangazaji. Mimi naitwa kwa jina na Magajo Njabuka. Mimi ni mama president wa Balimai ya Kiliba Ondes.
Asante sana Mary, natumaini furaha iko mingi ndani mwako, lakini nawe ningependa useme neno la mwisho kwa ajili ya honorable wetu Hamza Mamba kwa haya ambayo ameifanya kwa siku ya leo.
Nimefurahi sana mama akawiyaga na kufurahi sana. Nikutangazia ba mama kama furaha iko mingi. Mtu akiwa na furaha anashindwa na atasema. Kuona Hamza alijitahidi kusema nitoshe hapa nilete BUKAVU, nimuonane na mkubwa wa BUKAVU. Siyabiona. Lakini malalamiko yenyewe nilileta, najua niliambia papa gouverneur, nalisikia na jibu ilitoka. Ni kusubiri sasa kwa pale kwenye tuliwekwa, na mpaka hivi najua kwa vile miliwekewa pale tutavipata tu. Asanti Papa Hamza, hakuna kitu ndakupatia baba yangu. Juu unapenda banamuke na sori nifikisha kwa gouverneur akanipenda, akanipenda, akanipenda kabisa. Bamama watakuwa foro sana na tutajua venye tutafanya kwa ajili yake. Amen.
Okay, hapa tuna mwingine ndugu naye ni alikuja pamoja na delegation yetu kutokea Kiliba Ondes. Mkuu, unaotenda kujipresenter kwa majina na sema kazi ambayo unaifanya na nini ambayo imekuleta huko. Karibu mkubwa.
Sawa, asante bwana journaliste. Mimi ni Prof Richard Ngabasina, kila mtu ananijua. Mimi niko leader communautaire wa wakaaji wa Kiliba Ondes. Nimefika hapa kwa mwaliko wa Honorable Hassan Mwamba Hamza, ndiye ametupatia aliko kufika kuonana na mkubwa liwali wa jimbo kuhusu shida za mwingine wala kuhusu malalamiko ya wakaaji wa Kiliba Ondes. Na tumekwisha fika huku BUKAVU, tumekwisha onana na liwali. Bo nimepresente malalamiko ya wakaaji wa Kiliba Ondes. Kwanza kuhusu Drain Birara, gisi mafuriko inakuya na yala inaingia mwingine. Ya pili tulionesha kuhusu ukarabati wa mfereji Canal Sud ambayo inatoka Ongero mpaka Bloc Jamari, na tukasema kuhusu éclairage public na barabara na kadhalika. Kwa ufupi ni hayo.
Asante sana. Neno gani la mwisho ambao unaweza ambia Honorable Hamza?
Neno ya mwisho naweza sema kwa Honorable Hamza ni kumpigia aksanti na kumwambia vraiment aendelee na hii juhudi ya kuwa anatukumbuka na kukumbuka raia ya Kiliba Ondes, na sisi tunamwambia kama tutakuwa nyuma yake, kwa sababu tunapenda mtu wa maendeleo, mtu ambaye mwenye anaweza fanya kitu kya kuendelea mbele, hapana mtu wa kusema sema. Tuliona ambayo alisema wakati alikuwa en vacances parlementaires pale Kiliba kwetu Ondesi, vraiment anaitimiza. Alitupatanisha na gouverneur. Ni kitu kia kumshukuru Mungu sana na kumshukuru yeye mwenyewe. Asante.
Na baada ya hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, na kama vile ulivyosikia malalamiko ambayo Hamza ameenda toa na kuyarekebisha ngambo yetu ya Kiliba Ondes, natumai nimesikia mengi na gisi umesikia wakaaji wa Kiliba ambavyo walivyosema eti Hamza ameshatoa masahani ya kupigia kwenye vilio, ameshatoa hadi na carburant ya kutengeneza mto wetu wa Kiliba Ondes. Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV. Ulikuwa na mtangazaji wako Natasha Mshigo na nyuma ya kamera ilikuwa ni Art Pro. Ila nitakuomba tu usikose kusubscribe na kucomment kwa namba zetu hapo chini. Asante, kwaherini.